Mabingwa mara 28 wa ligi kuu soka Tanzania bara na mabingwa wa kombe la Azam Sports Federation Cup Young Africans wakiwa wamewasili kwenye uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere Terminal 2. Msafara huo ambao umebeba wachezaji tofauti tofauti wanaohudumu ndani ya kikosi cha wananchi Young Africans, ukiwa wameambatana na viongozi tofauti tofauti akiwamo Engineer Hersi Said pamoja na Hassan Bumbuli, afisa habari wa klabu ya wananchi, na Haji Sunday Manara akiwa amebeba lile taji ama tuzo ile ya kombe la Azam Sports Federation, akiwa naye amewasili hapa kwenye uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere Terminal 2, tayari wakiwa wanapata mapokezi kutoka kwa mashabiki tofauti tofauti wa soka ambao wamejitokeza hapa kuja kuwalaki wananchi kuja kuwalaki. Pembeni yake ni striker anayehudumu ndani ya kikosi cha wananchi Fiston Kalala Mayele, akiwa naye amewasili hapa tayari, wakiwa wana jambo lao kuelekea sasa kwenye makao yao makuu ya Twiga na Jangwani kwa ajili ya kwenda kuliweka lile taji walilorudi nalo kutoka Arusha kwenye mchezo wa fainali dhidi ya Coastal Union, wanalipeleka kwenye makao makuu ya timu yao pendwa mitaa ya Twiga na Jangwani kunako makazi ya wananchi hawa.
Umerudi na kikombe? Hujarudi na samaki? Manara, hujarudi na samaki? Umerudi na kikombe? Manara, umerudi na kikombe? Hujarudi na samaki? Ah, jamani, captain.
Baadhi ya wachezaji wa Yanga kutoka mabasi ya Yanga yako mawili limebeba baadhi ya wachezaji na vingine liko nyuma ya hili ambalo linaonekana kwenye runinga yako. Barabara ni ndefu kwa kweli. Pia jeshi la polisi, kitengo cha usalama barabarani, wamejitahidi kuhakikisha kwamba Yanga kwa mahitaji yake na kuwahi kufika kwa wananchi wao mapema ili kuwakabidhi kombe wanatumia, na wamefanikiwa kwa kiwango kikubwa sana kuweka barabara kuwa katika mazingira mazuri ya kupita. Hakuna foleni yoyote ukipita. Pia na leo ni siku ya Jumapili, hii ni flyover nyingine tena. Wale wanaofahamu barabara kutoka Karume, yes, kutoka Karume na yenyewe pia upande mmoja tayari umeshafunguliwa, nasi ndio tunapita tena kama mwanzo. Ukija Dar es Salaam kama uko mkoani, hakikisha unapita pita unapiga na picha mbili tatu angalau kuweka kumbukumbu, japo Yanga watakuwa wafiki siku, lakini walau na umefika Dar es Salaam muhimu sana. Zamani ungeingia Dar es Salaam picha ya kwanza pale daraja la Manzese, lakini sasa hivi tunaiona sasa hivi. Lakini kubwa hapa ni Yanga, Yanga Afrika wenye furaha kubwa sana kwa wananchi, wamefanya yaliyo makubwa kwenye soka la Tanzania, wana deni kubwa kwa mashabiki wao kwenye soka la kimataifa, lakini hilo ni jambo la baadaye. Lakini karibuni pia wana uchaguzi, lakini mara nyingi timu hizi kubwa kuelekea kwenye uchaguzi, kama una mataji yote na hujafungwa na mtani, basi uchaguzi unakuwa si mgumu na kampeni zake haziwi ngumu. Mara nyingi kampeni zinakuwa nyepesi kama hujafungwa na mtani, lakini pia kama hujapoteza kombe, na ndicho walichokifanya Yanga msimu huu, pamoja na kwamba ni mwaka wa uchaguzi, lakini makombe yote yamekuwa ni ya kwao. Tunaingia sasa ni barabara ambayo inaelekea, tunaingia barabara Msimbazi. Yes, tunaingia barabara ya Msimbazi.
Muumizi kweli.
Hii ni barabara ya Msimbazi kama mwaka jana, kama ilivyo kawaida kwa miaka yote tangu enzi na enzi, Yanga wakichukua kombe, hii imekuwa ni barabara yao ya kupita kuonyesha na wengine kwamba kombe wamelibeba wao.
Sekunde 650 mabasi zipo vituoni zinaendelea kupakiwa.
Hapa ni eneo la gerezani, Anatusubiri. Njoo, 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 njoo Salumu, njoo.